Yesu hakuja duniani kwamba umuone kama mtoto. Yesu amekuja duniani umuone kama sadaka ya ukombozi. Ndio maana ukifuatilia maisha ya Yesu yale ya kibinadamu tangu mwaka mmoja mpaka miaka 30 huwezi ukakuta anaokoa. Kwa hiyo aliishi maisha kama ya mwanadamu akiwa ni fundi seremala. Kwa Yesu hakuzaliwa anatoa unabii. No, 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 no. Kwa wale ambao walijua aliyezaliwa ni nani, walimuona kama sadaka inayofungua lango la mbingu. Na wewe muone Yesu kama sadaka inayofungua lango la mbingu kwa ajili yako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Ukisoma Biblia inaeleza waziwazi. Kitabu cha Waibrania sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 14. Yeye alikuja ili kumwaga damu na kwa damu yake afanyike sadaka ya ukombozi. Sasa anakuja kumkomboa nani? Anakuja kumkomboa mwanadamu, yeye aliyepoteza mambo ya kimbingu baada ya kuanguka dhambini. Ndio maana Yesu leo namleta kwako kama sadaka langoni, sadaka ya kufungua lango. Ndio maana watu wengi wanabishana, Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Mimi sihubiri tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu, nahubiri habari za Yesu aliyezaliwa kwa uwezo wa Bikira Mariamu kwa ajili ya kuja kumkomboa mwanadamu. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Kuna watu wanasema Christmas ni sherehe ya miungu jua. Watu wa Roman Empire walikuwa na sherehe ya namna hiyo wakati Konstantino wa Rumi Kaisari mwaka 330 na kitu, wakati alipoamua kuwa Mkristo, Wakristo walikuwepo, kanisa lilikuwepo. Kwa baada ya mateso ya kanisa, wale mitume wameuawa, ikafika huu mwaka ambao Konstantino wa Rumi kama Kaisari na mfalme wa nchi aliamua kumwamini Yesu. Alipomwamini Yesu Konstantino, yeye ndiye aliyekuja kubadilisha mambo ya kipagani ya dola ya Rumi, akaanza kuyafuta, akaanza kuyaondoa, akaanza kuyabatilisha, akilazimisha watu waende kumwabudu Kristo. Kwa tafsiri inaweza ikawa mbaya, kwa sababu alikuta watu wanaabudu sherehe ya kuzaliwa kwa Mungu wao jua. Akasema wanadamu, hamna haja ya kuliabudu jua, muabuduni jua la haki. Yesu ni jua la haki. Kitabu cha Malaki, twende nikuonyeshe. Yesu ni jua la haki. Kwa kama wao wanajua, nasi tunajua. Malaki sura ya 4 na ule mstari wa 2. Kwa hiyo Konstantino wa Rumi akawaambia, lakini nyinyi kwenu, nyinyi mnaolisha jina langu, yani jina la Yesu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Kwa kama watu wa Rumi, Roman Empire, walimwabudu Mungu jua, sisi hatumwabudu Mungu jua, tunaliabudu jua la haki, jua la haki lenye kuponya katika mbawa zake. Na hilo jua la haki ni Yesu mwenyewe, ni jua la haki, ameletwa kwetu kama lango la mbingu lenye kuponya katika mbawa zake. Kwa tunaabudu siku ya Jumapili. Kwa nini? Ukifuatilia kalenda ya Warumi, Sunday, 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 siku ya Mungu jua. Lakini siku ya kwanza ya juma, jua la haki lilitoka kaburini. Oria sakarama. Biblia inasema walipofika wakaambiwa hayupo kaburini, yeye amefufuka, mtakwenda kumuona Galilaya. Kwa wale ambao walikuwa wanashika Sabato, Sabato ni Jumamosi, no way. Na yenyewe Jumamosi ni Saturday day. Saturday day ndio Saturday. Kwa wale Warumi walikuwa wanaabudu miungu. Jumatatu walikuwa na Mungu wa Jumatatu, wana Mungu wa Jumanne, wana Mungu wa Jumatano, wana Mungu mpaka wa Jumapili. Kwa hiyo tusiabudu kwa sababu wao waliumba siku. Waligeuza uumbaji wa Mungu wakaweka mashetani. Kwa sisi hatuabudu Mungu wa siku, tunaabudu yeye aliyekuja siku moja akasema hamtaabudu wafu, mtaliabudu jua la haki alipo kaburini limefufuka. Tukaanza kuabudu Jumapili. Kwa hizi siku zote ukifuatilia ukasoma utaelewa. Huwezi ukajikwaa kwa ajili ya siku. Shetani anakopi. Kwa shetani akianzisha kanisa Akaweka na misalaba na watu humo ndani wakawa wanabariki mpaka na mashoga, basi tuseme kwamba kanisa limeharibika.
Wao wataendelea kushughulika na mashoga, sisi tutaendelea kushughulika na watakatifu, waendelee kujitakasa, tuende mbinguni. Kanisa la shetani litatambulikana kwa ushetani wake.
Kwa sababu wamesema wale wasagaji na wale wenda wazimu, wale washoga wakija kwenye ibada muwabariki. Kanisa la shetani litawabariki, kanisa la Yesu litawafukuza.
Can you say amen again, my friend?
Haikubaliki hiyo.
Kama mmoja akiharibu, yeye mwacha haribu. Biblia inasema neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama. Usilale na mwanaume kama ulalavyo na mwanamke, usilale na mwanamke kama ulalavyo na mwanamume. Hilo ni chukizo, ni uchafuko.